Bunge leo limeidhinisha kuongeza muda wa vikao vyake ili kuikabili miswada 8 kabla ya muda utekelezaji wa katiba kumalizika Ijumaa hii.
It might not have been the National Assembly's fault that these bills have arrived late, but it will be the National Assembly's fault if these bills are not passed within the deadline required by the Constitution.
Kamati ya Bunge ya utekelezaji wa katiba imesema bunge limejibidisha na limepitisha miswada 9. 8 iko mbele ya bunge na miwili ipo katika kamati husika. Baraza la mawaziri leo liliidhinisha miswada miwili, ule wa hazina ya dharura ya kitaifa pamoja na serikali za kaunti.
The executive, as understood under the Constitution, has fulfilled its mandate. As of this afternoon, all the bills required by Schedule 5 by 26th of August, that is Friday, have been approved by Cabinet. And the last two were approved about 2 hours ago. They are already with the printer, that I can assure you.
With respect to the public finance bill, we agree with Cabinet that we move forward with the two areas that are required under the Constitution, the issue about loan guarantees and the issue about the contingency fund.
Miswada inayotiliwa bidii na bunge ni pamoja na ule wa huduma za polisi, mswada huru wa maadili na kupambana na ufisadi, mswada wa ajira na masuala ya wafanyikazi, mswada wa uchaguzi, vile vile mswada wa uraia na uhamiaji, pamoja na mswada wa mazingira na mahakama ya ardhi.
This is the time to reflect on January and February 2008 and to remember that even if you extend the time by 1 hour and you do not enact laws for conducting elections that everybody is asking about for next year, and also to facilitate police reforms, to facilitate reforms that are required by the Constitution, you'll be cutting your nose so that your face can feel pain.
Wawili hao pia waliwaondolea wasiwasi wa Kenya kuwa iwapo bunge litafanya kazi ya ziada huenda likatoa miswada ambayo haijapikika vilivyo. Ujumbe wao kwa Wakenya ni kuwa iwapo kutakuwa na haja ya marekebisho yatafanyika baadaye, ili mradi bunge liwajibike kuwafikia tarehe ya utekelezaji Agosti 27. Munira Mohamed, KTN Leo.